Wa Songwe na mimi ni mbunge mteule wa wanawake wa mkoa wa Songwe. Nadhani unaweza kuona hata historia tangia mama alivyoanza kuanza kufanya kampeni zake, kuanzia pale kwenye uzinduzi Dar es Salaam, ameenda Mwanza, ameenda Morogoro, ameenda Dodoma na sasa hivi amekuja hapa kwetu Songwe. Kwa hiyo unaweza kuangalia kote ambako amepita, kwa kweli hamasa unaona ni kubwa sana. Kwa hiyo na sisi kama wananchi wa mkoa wa Songwe tunayo mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia, kwa sababu tunajua watu wanaweza kawa wanajiuliza kwamba kwa nini kwenye mikutano ya Dr. Samia Suluhu Hassan wananchi wanajitokeza kwa wingi, lakini si kuja tu, lakini wanakuja wakiwa na nini? Wanakuja wakiwa na ile hamasa, wanakuja wakiwa na bashasha. Kwa hiyo ni kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwetu sisi wanachama Chama cha Mapinduzi tunasema kwamba ndiye mgombea wetu. Haya yote ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo amefanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Na kama unavyojua mkoa wa Songwe ni mkoa ambao ni wa mwisho, ni mkoa ambao ni mpya. Una miaka kama 10 tangia umeanzishwa. Kwa hiyo ni mkoa ambao ni mpya, vitu vingi sana vilikuwa bado havijafanyika ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Tulikuwa bado hatujapata ile taswira halisi ya kusema kwamba huu ni mkoa wa Songwe. Lakini unaweza kuona ndani ya miaka 4 ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi makubwa ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Ndio maana inapotokea jambo lolote ambalo linahusu Chama cha Mapinduzi, wananchi wanahamasika sana kuja kupiga siasa za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi pia kama mbunge ambaye nimemaliza muda wangu, nilikuwa kwenye madaraka, ninajua historia nzuri ya mkoa wetu wa Songwe, nina kila sababu ya kumshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.